The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya burudani. Ni mwenyewe hapa ni Mich Babu. Siku ya leo tumetembelea ndugu yetu hapa mwanaharakati ambaye tayari anachipukia katika kijiji chetu, MSENA SIMBA. Waga namsikia sana kule kwenye jicho la Nungwi, na mtu ambaye tayari kwa asilimia kubwa sana yeye alijitoa sana kwenye maendeleo ya kijiji chetu cha Nungwi, kufuatilia kwenye suala la maji. Na mpaka hapo ambapo tayari tumeona yamefikia maji, alhamdulillah tunapata, ingawa bado hayajatosheleza maji na hayajakidhi, lakini mpaka sasa hivi alhamdulillah. Kwanza tumshukuru na tuwashukuru kamati nzima ambayo tayari ilikuwa imesimama katika kufuatilia maji. Ila siku ya leo kwenye suala la maji tuliwahi kufika kwa jamaa mmoja anaitwa Silima, na hapo alitupatia maelezo mafupi kidogo au tuseme makubwa ya ufasaha kabisa kuhusu kwenye suala la maji, akatuambia jinsi gani yalivyofikia na vipi yanaendelea. Ila kwa siku ya leo tutakuja kwa Msena, hata kama tutagusia kidogo kwenye maji, leo tutamuuliza kuhusu hili suala nzima la kamati za maendeleo linajadiliwa sana na hatulijui liko vipi. Msena, kwanza kabla yote hebu wasalimie watu pale, alafu then baadaye tutaenda uzungumze pia majina yako, kwa sababu kuna watu ambao tayari wanakufahamu, kuna watu ambao tayari hawakufahamu, ingawaji kwamba ulishawahi kupitia kwenye harakati za sanaa wakakuona kule kwenye sanaa. Kuna siku niliona kuna clip fulani imetumwa pale ya kwenye jicho la Nungwi ya zamani kidogo.
Ndio.
Jamaa watu watatu hivi mlikuwa mmevuta bangi, sijui mkamkutia mtoto mkampiga, sijui tofarani yani. Hebu turudi tuelezee jamaa kidogo wakufahamu vizuri sana, nani Msena?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Msena Vuai Simba, ni mkazi wa Nungwi, maeneo ya Baobao. Na napenda kuambia wanajamii kwamba kuna mambo ambayo lazima sisi kama wajamii yenyewe tuyaguse au tuyashiriki wenyewe in deep, kwa sababu
Aya, Msena, kabla hatujaenda kwenye jamii husika kuhusu hayo mambo ambayo tayari tunahitajika tuyaguse wenyewe, labda kabla serikali kuingia. Wewe umesema unaitwa MSENA SIMBA, lakini sasa hilo Msena ni jina ambalo tayari ni umaarufu tu ambao tayari unaitwa sana watu popote pale, Msena Msena wanajua ni mtu gani. Majina yako halisi matatu ambayo tayari ulizaliwa nayo ukaitwa. Hebu pia watu wanataka kuyajua, kwa sababu wasiache tu kujua umaarufu, lakini pia na majina yako. Hebu tutajie kwanza.
Hayo ndo majina yangu halisi, naitwa Msena Vuai Simba.
Ndo majina yako Simba ni hivyo. Kwa hiyo ni halisi kabisa ambayo tayari ulipewa wewe.
Hayo ndo halisi kabisa. Ndio.
Haya, okay. Sasa tuende sasa huko kwenye masuala ya maendeleo ya kijiji cha Nungwi. Tumekuona kwa muda mrefu sana umejitoa katika suala la maendeleo, hususan kwenye suala la maji. Tukaweza kujua na tukaona kwamba maji yamefikia katika hatua ambayo tayari yamefikia mpaka sasa hivi. Lakini katika harakati za maji, wakati tunatafuta kuyapata maji, kidogo tulikuwa tunaona kwamba yani kama vile hii Nungwi haiko na mfuko ambao tayari wa kujitegemea, labda tukaweza ukatusaidia kwa pale ambapo tayari tuna tatizo, mpaka kiasi ambacho tukawa tunawafuata yani watu kuweza kutusaidia kama wawekezaji. Wakati nafahamu kama pangalikuwa kuna mfuko ambao tayari uko, basi ungeweza tusaidia. Hebu tupe ufafanuzi kuhusu kama kuna mfuko, kuna kamati ya maendeleo, tunataka kujua hivi unafahamu vipi jua hilo?
Kuhusu mfuko wa Nungwi sina uhakika, ila nahisi upo, kwa sababu mimi si msemaji sana wa haya, lakini niliingia tu haya mambo kwa sababu ya kuona jamii inapata shida na kuna vitu vile vitatu mimi navifahamu, kwa hiyo nikaona nisaidie.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Na katika kusaidia hii ikabidi kwamba tuchimbue baadhi ya mambo, kwa sababu kama unavyosema Nungwi kuna mfuko wa kamati ya maendeleo.
Ndio.
Ni kamati ambayo ipo na inafanya kazi na ina sehemu ambazo inachukua mapato.
Sawa sawa.
Sasa kulingana na kwamba mimi nafahamu baadhi ya sehemu ambazo wanachukua mapato, lakini jamii yenyewe ambayo inachukuliwa mapato imekwama kifedha, inahitaji, kipindi kile ilikuwa kuna uhitaji wa mashine na mpaka sasa hivi kuna uhitaji wa visima.
Ndio. Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo nikaona kwamba kwa nini jamii ina maeneo ya ambayo inaweza kupata pesa na kuna watu ambao wanajibebesha zima ya kwamba ni wanajamii wanaenda kuzichukua zile pesa.
Ndio. Ndio.
Nikafikiria kwa nini hizi pesa zisitumike kwa wenyewe wanajamii.
Ndio.
Nikawaza nipite njia gani ili jamii ifahamu kwamba ina akiba zao sehemu na kuna kamati ambayo inakusanya zile akiba.
Ndio. Haya, okay. Kwa hiyo unachotaka kusema kwamba kamati ya maendeleo ipo ya kijiji cha Nungwi, lakini sasa je, hiyo kamati ya maendeleo labda na kile ambacho tayari kinakusanywa sasa kinapatikana na kinatumika kama ilivyo, ama kunakuwa kuna vitu ambavyo tayari sitofahamu?
Kinachokusanywa hakitumiki kama ilivyo, naweza nikasema, kwa sababu hata kama wao wanahisi wanatumia kama inavyotakiwa, lakini mimi nasema haitumiki kama inavyotakiwa, kwa sababu kama wale wahusika wenyewe hawajui kama kuna kitu ambacho kinatoka kwa ajili yetu, wewe utatumia njia gani ili wewe utumie kinavyotakiwa?
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa ni lazima utatumia vile unavyotaka wewe.
Ni kweli.
Inawezekana hata kama ukafanya kwa mambo ya jamii au ukafanya wewe lako binafsi, lakini ikawa wale wenyewe hawajui, ina maana hiyo itakuwa hutumii inavyotakiwa.
Ndio. Aya, okay. Sijui ni kiasi gani ambacho tayari kinaingia kwenye kamati ya maendeleo ya Nungwi, lakini natumaini kwamba ni pesa ambayo tayari itakuwa ni nyingi sana, kwa sababu investor ambao tayari wako katika kijiji cha Nungwi ni wengi, na matumaini kwamba watakuwa wanachangia kipato kikubwa sana, ukiachia kwamba pale tumekutwa na shida, tunahitaji msaada, kuna lazima kutakuwa kuna mfuko ambao tayari unaingiza na pesa sio kidogo. Sasa hivi unafikiria siku mbili tatu zilizopita hapa tulipata hiyo shida ya maji, ikiwa wewe mmoja ni miongoni mwa mwanaharakati ambaye tayari ulikuwa umeweka kifua mbele katika kuhangaikia maji mpaka hatua hii ambayo tayari tumefikia sio mbaya. Kweli kwa tatizo ambalo tayari lilitokea, kweli tulikuwa tumekosa pesa ya kuweza kulitatua lile ndani ya mfuko au vipi? Kweli inawezekana kukosa pesa ya kuweza kulitatua tatizo lilokuwa limetokea?
Haiwezekani kukosa fedha, kwa sababu hata fedha ambazo zilitatua hilo tatizo tumezitoa kwenye mfuko huo wa maendeleo, kwa sababu baada ya kuona watu hawajui kama wana akiba zao na nini, mimi nikalichimbua kwa grupu la Jicho la Nungwi, nikaongea pale kwamba kuna sehemu kila mwaka zinachukuliwa fedha, na mwaka huu ambao nimeona nilifuatilie, ziko wale jamaa wanatoa milioni 33 na laki kadhaa hivi na point kila mwaka.
Ndio. Ndio. Kila mwaka. Ndio.
Kwa hiyo hizo ni pesa nyingi kwa kila mwaka, kutoka ni kama milioni 33 na ni pesa ambayo nyingi ukizingatia wameanza miaka mingi nyuma.
Ndio. Mingi sasa
Sitaki kurudi huko nyuma kilifanyika nini au walitumia nini, lakini nataka nianzie hapa ambapo nimeanza kufuatilia.
limeibuka hili swala. Ndio.
Kwamba kuna hiyo pesa ilikuwa inatoka, na hiyo ni sehemu moja tu, na kuna sehemu nyingine ambazo wanachukua mmoja.
Ndio. Yaani unataka kusema kwamba huyo ni investor mmoja ambaye tayari anatoa hizo?
Na kuna wengine ambao wanatoa.
Yaani tukizungumza hapo kwamba ni investor mmoja, ni hoteli moja.
Ndio.
Ukizingatia kwamba Nungwi ina mainvestor yani wengi sana, imezungukwa na kutoka huku mashariki mpaka magharibi, yani fukwe zote zimejaa wawekezaji na hao wanachangia, na unaambiwa investor mmoja tu kwa uhakika ambaye tayari anachangia milioni 33 kwa mwaka, si ndio? Na huyu tuseme ni investor mkubwa, huyo ni mmoja.
Na
Na tukichukua kwa mainvestor ambao tayari wapo kama wakubwa na uwezo wa kutoa milioni 33, unafikiria ni wangapi?
wapo wengi.
Wengi sana, wanaweza kafika 10.
Wapo wengi wanafika 10, kwa sababu huyo ni mmoja ambaye yeye mwenyewe binafsi alijitolea, na wapo wengine ambao wanatamani kujitolea na washatoa huko nyuma, lakini wanaona hakuna maendeleo ambayo yanafanyika, ule utaratibu mbovu, wengine wamezuia zile posho zao kutoa, wengine bado wanatoa.
Ndio. Ndio, wanashindwa. Utaratibu. Ndio. Haya, kiukweli changamoto tuliyokuwa nao ni hii hapa kwamba unakutia tuna investor wengi sana. Investor aliyetajwa ni mmoja tu hapa kwamba ana uwezo wa kutoa milioni 33 per year, per years. Unaona, kwa mwaka ni milioni 33 ambaye ni investor mkubwa, na tuna mainvestor wakubwa ambao tayari wana uwezo wa kutoa kiwango hiko cha pesa ni Wengi kidogo, wanaweza tuseme wakazidi 10 ukiachia hawa wadogo wadogo. Lakini bado nahitaji kupata ufafanuzi hapa. Je, hizi pesa ambazo tayari zinatoka za kama milioni 33 unavyozungumzia, hizi ni kwa ajili ya Nungwi wenyewe au hizi ni kwa serikali, kwamba ni pato la serikali? Ni kuna utofauti au vipi?
Kuna utofauti kidogo kwa sababu hizi ni kwa Nungwi tu. Serikali ukizungumza ni pana.
Ni kwa Nungwi.
Kwa hiyo hizi fedha wanatoa kwa ajili ya Nungwi tu. Kwa mfano mwaka huu wametoa milioni 33,500,000 kwa ajili ya wao wenyewe walipendekeza zitumike kwa sababu wa masuala ya maji.
Ndio. Ndio.
Kipatikane kiwanja hapo na uchimbaji wa kisima.
Ndio. Haya, kwa hiyo hizo hela ni za kijiji tu, acha yale mapato ambayo tayari wanasema ni serikali kwamba wao wanakushanya mainvestor wanalipia kodi kwa ajili ya kijiji, na sehemu yote ambayo tayari kuna mainvestor inatakiwa kwamba kwanza sehemu ambayo tayari wapo lazima wanufaishe wale wahusika wa kile kijiji au yale maeneo ambayo tayari wao wanachukua ule uchumi au wanafanya biashara zao. Kwa hiyo hiyo ni pesa ambayo tayari ni ya kijiji, lakini haijulikani inaenda vipi, kiasi ambacho tayari mpaka linatokea tatizo tunapata tabu. Msena, nije hapa, kuna wakati hili tatizo la maji linatokezeshea, kulikuwa kuna mwekezaji mmoja alisema yeye atachimba kisima. Je, huyu mwekezaji ndiyo katika hizo pesa ambazo tayari zinazungumzwa za kijiji, au yeye alitoa tu kwa sababu ya kwamba kuna tatizo la maji, ameona wananchi wanasumbuka?
Wawekezaji hapa wapo wengi. Baada ya kuona hili tatizo, mimi binafsi nina marafiki zangu, mabosi zangu wa kizungu ambao wanawajua na wana uwezo na ni wenye mahoteli makubwa hapa hapa Nungwi.
Ndio, ndio,
Kwa hiyo nilivyoliona hili tatizo nikaona kwa nini nakaa na watu ambao wana uwezo na kwa nini nisisemee jamii kwamba kuna shida hii na hii na wao wenyewe wakiwa wanaiona.
ndio, ndio,
Kwa hiyo nikachukua ile jitihada ya kuzungumza na wale mabosi. Kwa hiyo nikazungumza na bosi pale Riu na akakubali kusaidia, na hivi sasa hivi tayari tupo kwenye process za kutaka kuchimba kisima. Nafikiri Januari mimi kama mimi au sisi kama sisi hatuwezi kulibeba lile swala, tulishughulikia, ni lazima tukubali tukatae ingie serikali.
ndio, ndio,
Kwa hiyo inapoingia serikali washirikiane nao, lakini wafanye hatua moja baada ya nyingine wakiwa wao wenyewe wao wenyewe ndo wanalifanya.
mpaka kuhakikisha lile swala wamo ndani na wanasimamia.
Yeah.
Ndio, sawa sawa. Okay, sasa kwa nataka sema huo sio mfuko ambao tayari wa kamati ya maendeleo, hiyo hela ambayo tayari ilitumika.
Ndio.
Na hapa palizungumzwa kuna investor mmoja kama alikuwa anazungumzwa kwamba ilitoka hela ambayo tayari alisaidia. Sasa sijui kama ni sahihi, walisema kwamba ni zaidi
Sahihi pia. Huyu ndo ambaye, huyu Zedi ndo ambaye kamati ya maendeleo inaenda kuchukua pesa kila mwaka.
pesa.
Kwa hiyo baada ya kuona tena hili tatizo, na nikasema hapa tusipowahi, kwa sababu na mwaka huu nao wakienda kuchukua hatutajua zinaenda wapi, ingawa watakuwa pengine wanatumia kwenye jamii, lakini sisi hatujui zinatumika vipi, hatufahamu.
Ndio. Zinatumika vipi yani?
Kwa hiyo nikaona niweke wazi jamii kwamba kuna pesa zetu sehemu fulani na bado zipo, hazijafanyika matumizi mpaka sasa hivi. Kwa hiyo sisi kama jamii tuchukue jitihada ya kwenda kuziomba zile fedha.
Ndio.
Kwa hiyo nikawashirikisha baadhi ya wanaserikali kama masheha na mbunge, ingawa baadhi ya pale hatua za mwanzo walikuwa wananichukulia kama mpinzani na vitu kama hivyo, yani na haribu.
Ndio. Ndio.
Baadaye wakaja wakaelewa nini nakizungumza.
Ndio.
Kwa hiyo mpaka hivi tunavyoongea mimi na wewe, kule tulienda kuchukua milioni 10.
Ndio, sawa sawa. Okay, hiyo ndiyo hali halisi ya kijiji chetu cha Nungwi na kilivyo. Kiukweli tunahitaji kuweka utaratibu maalumu kwa ajili ya maendeleo yetu wana Nungwi, kwa sababu Nungwi sasa hivi imekuwa ni mji mkubwa na kiukweli una wawekezaji wengi sana. Kwa hiyo tunahitaji kupata tija kutokana na wawekezaji ambao tayari wamekuja kwetu kuwekeza. Tuna matatizo mengi, tuna matatizo ya maji, tuna matatizo ya barabara, tuna matatizo ya vituo vya afya, elimu.
Sasa yes,
Samahani kidogo kabla ya kwenda mbele, nilikuwa nataka niweke wazi hii milioni 10 imetumika vipi.
Ndio. Aya, acha tumalizie hapa alafu tutarudi kwako. Kwa hiyo kiukweli tunahitaji kuwa na kamati ambayo tayari tutapata kujua je, fedha ambazo tayari zinapatikana katika kijiji chetu tunafanyia nini? Kwa sababu bila ya kufanya maendeleo sisi wenyewe hakuna mtu ambaye tayari atatuangalizia kwamba kuna maendeleo gani ambayo tayari tunahitaji. Kuna mambo mengi tunahitaji kwa jamii. Jamii inateseka kwenye vituo vya afya, lakini pia barabara, maji, naona hivyo ni vitu muhimu sana, elimu. Kwa kama ni investor wapo, basi tufanyeni kuwa na utaratibu mzuri wa kuweza kuendeleza jamii yetu ili isipate tabu. Sasa hivi Nungwi umekuwa ni mji mkubwa, una watu wengi, maji ambayo tayari tunahitaji ni mengi sana. Kwa hiyo tutumieni fursa ya wawekezaji ili kuweza kupata maendeleo yetu wenyewe ili tusiweze kuteseka. Tunarudi kwake Msena ili aweze kufafanua kidogo jinsi ya hii pesa ambayo tayari ilipatikana milioni 10 ilitumika vipi kiufafanuzi kwa ajili ya shida ambayo tayari tulikuwa nayo hasa kwenye maji. Hebu tupe ufafanuzi juu ya hiyo swala.
Milioni 10 hii ambayo tulikwenda kuichukua katika hizo 33 ni pesa ambayo ilitakiwa inunuliwe mashine pale, na tuliwahi kuomba siku nyingi sana serikalini sana, tukawa tunaahidiwa kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa, na wakatuambia kuna mzigo unashuka huko umekwama bandarini.
Ndio.
Bahati nzuri mzigo ule ulishuka pale, lakini tukakosa mashine.
Shina, ndio.
Kwa hiyo kilichofanyika sasa, nikashauri kwamba hii milioni 10 tukaichukue. Mashine ikipigwa hesabu ina thamani kama milioni 20 na kidogo, 22. Kwa hiyo milioni 22 tukasema kuzifanyaje, kufidia angalau ipungue kidogo katika ununuzi, tufanye nini?
Ndio.
Tukafikiria njia za kiufundi, uwenyeji huku na huku, tukakusanya kusanya vitu ambavyo vinaweza kupatikana pale Zawa. Tukaomba omba, tukaingia huku na huku, najua tena mambo ya wengi, huyu anajua hapa, huyu anajua hapa, tukakusanya kusanya vitu kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo kukabaki hicho kitu kimoja ambacho cha kununua ni ile pampu yenyewe ya chini, kwa sababu pampu ina pati tatu.
Ya sasa. Ndio.
Tukakusanya hizi pati mbili, ikawa bado hiyo moja tutabidi tununue, ndo nikachukua
Ndio. Kwa ikawa pesa imepungua baada ya milioni 22 tukawa ndio sasa.
22 ikaja tukatumia kama milioni 10, milioni 9,800,000.
Na kwa hiyo vitu vingine vikapatikana Zawa pale.
Milioni 9,800,000. Vitu vingine tukaingia mule maofisini tukakusanya kusanya, manake lazima uwe mwenyewe unapita kuharakisha vile.
Ndio sasa. Ndio.
Tukatumia hiyo hapo milioni 10 kwa ajili milioni 9,800,000 tukainunua ile pampu, na hizi 200,000 zikawa zinatumika tumika mambo ya madogo madogo.
Mengine madogo madogo. Sawa sawa. Okay, hiyo ilikuwa ni jinsi gani watu walivyosumbuka na kuhangaika ili mradi tuweze kupata maji wanakijiji. Basi ni siache tukwambia tunahitaji wanakijiji shukrani za hawa watu ambao tayari wanakwenda mbio kwa ajili ya maendeleo yetu, kwa ajili ya sisi tupate maji, lakini sisi tupate elimu, sisi tupate huduma za afya. Unaona? Kwa hiyo tuweze kuwashukuru kwa kiasi kikubwa sana, na mpaka sasa hivi kwa mujibu wa kufuatilia kwetu tumeweza kujua kwamba kuna mambo pia yanaendelea ya kuweza kupata visima zaidi ili tupate maji mengi zaidi, kwa sababu maji bado hayajatosha, lakini tunahitaji maji zaidi. Sasa Msena, nikuulize kwamba je, hivyo unaona Nungwi yetu hii tuliyokuwa nayo na mainvestor ambao tayari wapo hapa, kweli sisi watu wa Nungwi ni kuteseka na shida pengine za maji, ya vituo vya afya, ni kweli?
Hili swala linachekesha kiupande fulani, kwa sababu haiwezekani Nungwi sisi tushindwe na maji, kwa sababu kisima kimoja kinaweza kikakosti kama milioni 60 pengine, kila kitu complete unakikamilisha.
Ndio. Ndio. Ambao kwa mwaka ni investor wawili tu wanaweza wakakitengeneza kila kitu kikamaliza.
Na shida ya maji sasa hivi toka tumekuwa nayo mpaka tumefika umri huu wa kusema tujitolee na sisi tuone tunafikia wapi.
Ndio. Ndio, sawa sawa.
Kwa mfano nguvu hizi ndogo ambazo nimetumia na baadhi ya wanaharakati wenzangu Zimesababisha sasa hivi watu wanakunywa maji, ingawa si ya kutosheleza sana, lakini afadhali yameongezeka hata nguvu kuliko vile mwanzo.
Ndio. Kweli. Lakini afadhali. Ndio. Ndio sasa.
Kwa hiyo kama tunapata watu ambao wana nia thabiti na Nungwi na mshughulikiaji mzuri, basi tuna mpaka tunaweza tukasaidia vijiji vingine.
Vijiji vingine sasa. Ndio. Okay, sasa labda mimi ningekuomba kitu kimoja. Hebu toa maoni yako juu ya masuala ya maendeleo ya Nungwi na watu kujitolea, kwa sababu kuna sehemu ilifika kwamba watu walikuwa wanaambiwa wanachangishana, tuseme kama kisima hivi hapa, visima vya Mchekeni.
Ndio.
Tulifanya mahojiano na jamaa mmoja akasema kwamba walifikia watu kuchangishana hata ile 100,000 inakuwa tabu, yani kwenda kuchangia kisima ili kupata umeme. Unaona? Kwa hiyo vinachekesha na vinahuzunisha.
Ndio.
Ukasema kwamba ni 100,000 Nungwi ilivyo, ukiacha investor tuseme kupata umeme wa kile kisima kweli inashinda, inachangishwa tena hiyo 100,000 kwa mwezi. Kumbe lakini ukisema hivyo, ukimfuata tu mwanakijiji kimoja, umeme 100,000, hii hapa, yani huwezi kuzunguka, yani kutoka labda huku juu ya kilima huku tuseme baobao mpaka chini pale, huwezi kukosa pesa ya mwezi ya tena ukikuta watu wawili tu, acha ni watu wawili tu, basi unapata pesa ya umeme na wanaweza kuendesha. Kwa nini tuweze kukosa maji hivi, tupate matatizo haya? Sasa hebu toa maoni yako kwa jamii ili tuweze kubadilika na kuweza kuwa na maendeleo na kuweza kupata huduma vipi tukae, nini tufanye? Maoni yako kwa jamii ili jinsi gani tunaweza labda pia akatusaidia, kwa sababu umetusaidia sana katika suala la maji. Natumai watu wanaweza wakakusikiliza kwa sababu wamejua namna gani umuhimu wako katika sehemu fulani katika jamii. Sasa toa maoni yako, natumai kwa asilimia kubwa watu watakusikiliza na wanaweza wakasikiliza maoni yako.
Maoni yangu kwa jamii, kwanza tujikubalishe sisi wenyewe kama jamii, lakini pia tuangalie mapungufu yetu kama jamii. Kwa mfano, ni lazima tujikubalishe tuwe na vikao vya mara kwa mara, pengine kila mwezi, vya jamii ya Nungwi.
Ndio.
Ni kitu ambacho hakifanyiki, na kama kinafanyika kwa uchache sana.
Ndio.
Kwa mfano mdogo, mmeona faida ya grupu moja tu la Jicho la Nungwi.
Ndio.
Watu hawajui nini kinatakikana, nini shida, wapi tunakosa kufanikiwa.
Ndio. Ndio.
Lakini watu wachache ambao wapo kwenye grupu, nimejaribu kuwaelezea kuna hivi hivi na hivi. Watu wanachangia, wanatoa mawazo, wanashirikiana, na hadi ndo kama mafanikio kama haya tumeyapata sasa hivi.
Ndio. Tunapata, ndio.
Kwa hiyo kama kungekuwa na utaratibu wa kila mwezi watu wanaitana, wanajadili, watu wangekuwa wengi zaidi na wangejadili vitu vikubwa zaidi.
Ndio. Haya, okay. Tuishie hapo kwanza, ila labda niulize kwenye huko kwenye grupu. Hili grupu wakati linaanzishwa kidogo lilikuwa lina changamoto sana. Na sijui kwa muda wa kwanza wa kuanzishwa grupu kulikuwa kuna lengo gani. Lakini tukizingatia kwa sasa hivi wewe ni miongoni mwa maadmin wa lile grupu. Hivi unaona umuhimu wa lile grupu kuwepo la Jicho la Nungwi au?
Ndio. Grupu lina umuhimu wake na wapo watu wengi zaidi ya mimi wanatoa vitu vizuri zaidi, kwa sababu mna wasomi mule, mna watu wa aina tofauti tofauti, na kitu kinachozungumzwa kwenye lile grupu kinafika sehemu mbali sana, serikalini na sehemu mbali.
Ndio. Ndio sasa. Mbali. Sasa.
Kwa mifano mingi nimeyaona hapo, tumekwama vitu vingi vinavyohitaji fedha. Kwa mfano bomba lile la Mchina tumeshindwa kulitumia kwa sababu tumeshindwa milioni 5.
Ndio.
Tumekwama baadhi ya vitu vingi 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 tu kwa sababu ya fedha.
Okay. Haya, okay. Kuna vitu vingi ambavyo tayari hapo nahisi hatujavizungumza. Hebu kwanza umegusia bomba la Mchina. Hebu twende huko kwenye maji kwanza. Hili likoje?
Bomba la Mchina ni bomba ambalo, kwa sababu pia tuna changamoto ya bomba letu kupasuliwa mara kwa mara, na changamoto hii ili tuitatue, kuna bomba ambalo haliwezi kutoboka kirahisi na liko chini limefukiwa.
Ndio.
Ni bomba ambalo lilipita mradi wa Mchina, limetoka wapi huko wapi Kiweshange, linaleta Nungwi. Kwa hiyo tukashaurizana na ZAWA na nani kamati zile za maji zile ZAWA, tukakubaliana kwamba tulitoboe lile bomba la Mchina, tuachane na hii plastiki, tuingize kwenye bomba ya Mchina iweze kusupply maji Nungwi.
Maji.
Kwa hiyo kuna vifaa ambavyo vilipatikana Zawa, kuna vifaa ambavyo vilitakiwa kununuliwa kwa sababu ile ni mradi ambao umetoka China, ni mradi ulikuwa special order ile.
Ndio.
Kwa hiyo vitu vyake inakuwa sio rahisi sana kuwepo pale Zawa.
Ndio sasa.
Ili upate vitu vyake vile ununue kwa masupplier wanaoagiza vitu kutoka sehemu tofauti.
Ndio sasa. Kwa hiyo hii bomba ya Mchina hapa kwa huku Nungwi imeishia wapi sasa? Na ilikuwa lengo lake kuleta maji upande wa huku kaskazini au Nungwi moja kwa moja directly ama vipi?
Bomba ya Mchina
Ikawa mpaka sasa hivi halitumiki.
before ulikuwa direct to Nungwi, lakini baada ya watu kuwa na nani wametoboa toboa njiani huko, kwa hiyo ndio maana yale maji sisi hatuyapati.
Aha.
Kwa hiyo limeanza Kiweshange mpaka Kilindi. Ni kipande kikubwa ambacho kinaweza kusolve ile sehemu ambayo inatobolewa tobolewa sana, kwa sababu sehemu inayotobolewa ni kuanzia Zimamoto mpaka kunapo kisima chetu pale wapi Kikomba.
Kikomba. Kwa hiyo hili la Mchina limetobolewa tobolewa
Limetobolewa tobolewa kuwapa watu wa sehemu nyingine tofauti, kuanzia Fukuchani,
na limeishia hapo kuja na huku limeishia hapo Kilindi.
Kilindi, yes.
Kwa hiyo
Limeungana na hii bomba yetu tena inayoletwa Nungwi ya mpira
inaokuja huku. Kwa hiyo hapo palitakikana kwamba kipande kutoka Kilindi kuja na huku
kutoka Kilindi kwenda mpaka kwenye kisima, kwa sababu kuepusha cha Kikomba, yes, kuepusha yale mitaimbo yanayotobolewa pale, kwa sababu tatizo lipo kuanzia Zimamoto mpaka kwenye kisima, ndio watu wanatoboa toboa pale.
kwenye kisima cha Kikomba. Aha. Kwa hiyo watu walitaka kwamba tupate hivyo vifaa ili kuunganisha mpaka kwenye Kikomba, kisima cha Kikomba, ili kwamba lisiweze kutobolewa, tupate maji yaingie kule alafu ndo aletwe huku.
Ndio. Sasa mheshimiwa mbunge alijitahidi sana, mpaka leo ameandika invoice nyingi kuomba pesa kwenye jimbo na nini kununua hicho kifaa. Lakini kwa upande wangu mimi nahisi kama mimi ndo mbunge, basi kuchangia milioni 5, 10, 20 ya mfukoni mwangu, sio zile za jimbo za nani na nini.
Sio tatizo. Na ndio sasa.
Kwa mimi, kwa suala la maji, kwa sababu maji
Ni jambo dogo kwa sababu ni jambo la jamii pia.
ndo kipaumbele cha Nungwi kuliko kitu chochote.
Okay, sasa kwa hiyo hapo kufanya kitendo hicho cha kutoa maji kutoka hapo Kilindi mpaka Kikomba kwa hivyo vifaa ndio ilikuwa ina cost milioni 5 tu. Na milioni 5 ndo mpaka leo imekuwa imeshinda. Kwa hiyo tukafanya tukaungaunga, tukaenda hapo Mchekeni hapo, wanasema mtakuja, na kweli tumerudi, tumefukua, tumepata maji, tumeunganisha na mengine kidogo kidogo, ndo haya maji ambayo tayari tunatumia leo.
Imeshindikana hadi leo. Ndio.
Sasa basi Msena, tumepata baadhi ya ufafanuzi na kujua baadhi ya mambo kidogo, sio sana. Kuna mambo mengine tutaachia watu wengine wa juu zaidi huko, lakini ni kidogo tu tulichokipata kutoka kwako na ufafanuzi kutoka kwako. Acha tuupeleke na wanajamii basi wakajue at least kidogo, alafu waweze kutafakari ni kitu gani tunaweza tukafanya, tukaweka mikutano, tukakaa pamoja, tukatengeneza kamati kama hizo za maendeleo, kama kuna matatizo ambayo tayari yapo yakarekebishwa, ili tuweze kwenda kama tulivyopata kuwahi kwenda kwenye miaka mitano hapo nyuma kidogo. Tulikuwa tunataka kwenda vizuri, lakini baada ya hayo miaka 5 hapo nyuma kidogo, kati hapa kidogo tumekuja kutikisika kidogo. Sasa tufanye turudini pale, tuangalie Nungwi yetu itakuwa kama Ulaya, kama itakuwa maji ndo kama vile, alafu na barabara zitakuwa kama vile tulikuwa tuna hope, hata mpaka taa za barabarani tuna matumaini hayo, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, kwa yale yale matatizo yetu narejea tena, ambayo tayari hatutaki kufahamiana, labda tuseme sijui tamaa ama vipi, tuko nazo nyingi ama njaa, mtania radhi kwa hilo, lakini tunahitajika kukaa pamoja kwa ajili ya maendeleo ya Nungwi yetu. Poa. Aya, okay, sisi kama The Planet Media hatuna la ziada, labda tutoe shukrani tu kutoka kwa Msena Simba. Sisi The Planet Media tunampa shukrani zetu za dhati kumshukuru vizuri sana. Ameonyesha kitu kimoja kizuri sana, kujitoa kwa ajili ya maendeleo ya wananungwi, kwa maendeleo ya Nungwi. Kwa hiyo tunakushukuru sana kwa niaba ya jamii husika pale. Kikweli umefanya kazi kubwa, sisi hatuna cha kukulipa, lakini Mungu ndo atakulipa. Simama hivyo hivyo, pambana hivyo hivyo.
Asante sana.
Najua katika mapambano ya maendeleo kuna maadui, lakini pia na kuna watu ambao tayari wanakusupport, wanakuunga mkono.
Ili tuwe pamoja tuweze kuifikisha Nungwi yetu mbali, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo sasa tunahitaji kwa maendeleo. Asante sana. Usikose, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment channel yako pendwa The Planet Media, sayari ya habari, sayari ya burudani.
Nashukuru.
Asante sana, karibuni tena.
Asante.